Since the day I was born, everything I went through was good.
Wow, you can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi, mpe sifa.
Give him praise. There is no way we can leave Jesus.
Hakuna namna tunaweza kumwacha Yesu, hakuna namna.
There is no way. We need him more than anything.
Tunamhitaji yeye kuliko kingine chochote.
He is our joy.
Yeye ndio furaha yetu,
He is everything we need in our life.
yeye ndio kila kitu tunachohitaji kwenye maisha yetu.
No matter what comes in our way.
Haijalishi kinachokuja kwenye njia yetu, tunachokiona
Wow, what we see, the beauty of our situation.
ni uzuri wa hali zetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpiga Yesu makofi, mpe sifa.
Give him praise. We never give up.
Hatuwezi kukata tamaa, haijalishi nini kitatokea kwenye safari yetu.
No matter what happens in our journey. We are enjoying situation.
Tunafurahia hali, tunafurahia matatizo, kwa sababu tunafahamu siku moja tunatoka, tutatoka.
We are enjoying trouble because we know one day we will come out. We will come out. We are a conqueror, a chosen one.
Sisi ni washindi na tumechaguliwa.
Since the day we were born, we are a chosen one.
Tangu tulipozaliwa tumechaguliwa, ni washindi.
We are a winner. We are not a side of failure.
Sisi watoto wa kushindwa, tutatoka.
We will come out no matter what comes in our way.
Haijalishi kinachotokea kwenye njia yetu, kwa sababu tunachofahamu Yesu ni mwenye uwezo kuokoa, yupo tayari kuweza kufanya, anaweza kufanya, anaweza kufanya.
Because what we know, Jesus is mighty to save. He is able to do. He is able to do. He is able to do. His power is above all power.
Nguvu yake iko juu ya nguvu zote, nguvu yake iko juu ya changamoto zote, nguvu yake iko juu ya matatizo yote.
His power is above all challenge. His power is above all trouble. He is our Lord.
Yeye ndiye Bwana wetu, yeye ni Mwokozi wetu, yeye ndio kila kitu tunachohitaji kwenye maisha yetu.
He is our Savior. He is everything we need in our life. Yes, we know everything we are going through.
Ndiyo tunafahamu kila tunachopitia, ameruhusu kujionyesha mwenyewe namna gani ni mwenye uwezo, namna gani ni mkuu, namna gani anapatikana.
He allowed it to show himself how mighty he is, how great he is, how available he is. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Others, they are crying.
Wengine wanalia, lakini sisi tunauona uzuri wa hali zetu, tunaona uzuri wa hali zetu kwa sababu tunafahamu tangu tulipozaliwa tumechaguliwa, tumechaguliwa, tumechaguliwa.
But us, we are seeing the beauty of our situation. We are seeing the beauty of our situation because we know since the day we were born, we are chosen one. We are chosen one. We are chosen one. We never fear anything.
Hatuwezi kuogopa chochote.
We are fearless by the way.
Sisi hatuogopi chochote, hatuogopi chochote, hatukimbii matatizo, tunabakia ndani ya matatizo na tunatoka kwenye matatizo kwa sababu tunafahamu Yesu ndio yuko upande wetu, kwa sababu tunafahamu ni mwenye uwezo kuokoa.
We are fearless by the way. We don't run trouble. We remain there in the trouble. And we come out in the trouble because we know Jesus is on our side. Because we know He is mighty to save. We can't fear challenge.
Hatuwezi kuogopa changamoto, hatuwezi kuogopa matatizo.
We can't fear trouble. Yeah. We are children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu.
We are children of God. No matter when time battle can come, we are a winner.
Haijalishi matatizo yatakapokuja, sisi ni washindi.
In our challenge, we are a winner.
Katika changamoto zetu ni washindi, kwenye hali zetu ni washindi.
In our situation, we are a winner. We cannot cry.
Hatuwezi kulia, hatuwezi kulia.
We cannot cry. We know what we are doing.
Tunafahamu tunachofanya, tunajua tunachofanya, tunajua tunamtumikia, tunamfahamu.
We know what we are doing. We know whom we serve. We know it. That's why he said a million times, fear not, I am the Lord.
Ndio maana amesema mara milioni, usiogope, mimi ni Bwana.
He said a million times.
Amesema mara milioni, amesema mara milioni, usiogope, usiogope, mimi ni Bwana Mungu wako, mimi ni Bwana Mungu wako.
He said a million times, fear not. Fear not. I am the Lord your God. I am the Lord your God. Always I am for you.
Wakati wote nipo kwa ajili yako, napatikana mahali ulipo.
I'm available place you are. That's why he said to Moses, I am that I am.
Ndio maana alisema kwa Musa, niko ambaye niko, manake mahali ulipo nipo pale, mahali ulipo niko pamoja na wewe.
Meaning the place you are, I am there. The place you are, I am with you. The trouble you are in, I am with you.
Tatizo ambalo uko ndani yake, na mimi nipo pamoja na wewe.
The situation you are in, I am with you. The pain you are in, I am with you.
Maumivu ulionayo niko pamoja na wewe, usione wasiwasi.
Don't worry. That's why he said, I am that I am.
Ndio maana amesema mimi niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko.
I am that I am. In the time of trouble, he will give us peace.
Wakati wa matatizo atatupa amani.
That's why he said himself, I am Jehovah.
Ndio maana amesema mwenyewe, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu amani, mimi ni Mungu amani.
I am Jehovah Shalom. I am Jehovah Shalom. Why he said Jehovah Shalom?
Kwa nini anasema Mungu amani?
Meaning, if you enter the trouble, he will give you peace.
Maana yake ukiingia ndani ya matatizo atakupa amani, atakupa amani, atakupa amani.
He will give you peace. He will give you peace. He is our God.
Yeye ndiye Mungu wetu, yeye ndiye Mungu wetu.
He is our God. His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu, jina lake ni Emmanuel.
His name is Emmanuel. He will never change.
Hawezi kubadilika.
Why is Emmanuel?
Kwa nini Emmanuel?
God is with us.
Maana yake Mungu yuko pamoja nasi.
Indeed is with us.
Hakika yuko pamoja nasi, hakika yuko pamoja nasi.
Indeed is with us. No matter what the people say, we know whom we serve.
Haijalishi wanachosema watu, tunafahamu tunamtumikia.
No matter what people speak, we know the God whom we serve.
Haijalishi watu wanasema nini, tunamjua Mungu tunamtumikia, tunamjua Mungu tunamtumikia.
We know the God whom we serve. He is mighty to save.
Ni mwenye uwezo kuokoa, ni mwenye uwezo kuokoa, ni mwenye uwezo kutuokoa.
He is mighty to save. He is mighty to rescue us.
We can't run a situation.
Hatuwezi kukimbia hali.
We are enjoying every day.
Tunafurahia kila siku.
Devil will never overcome us.
Shetani hawezi kutushinda.
Think the day we were born.
Tangu tulipozaliwa.
Think the day you were born.
Tangu ulipozaliwa.
Think the day you were born.
Tangu ulipozaliwa.
He was with you.
Alikuwa pamoja na wewe.
He is with you.
Yuko pamoja na wewe.
And he will never let you down.
Na kama hawezi kuangusha.
You are chosen one.
Umechaguliwa.
That's why you are in his house.
Ndio maana uko ndani ya nyumba yake.
You are in his house.
Uko kwenye nyumba yake.
Because you are chosen one.
Kwa sababu umechaguliwa.
I'm talking about you. I'm talking about you.
Ninakuongelea wewe.
I'm talking about you.
Nakuzungumzia wewe. Naongelea kwa habari yako.
The Lord is with you.
Bwana yuko pamoja na wewe.
The Lord is with you.
Bwana yuko pamoja na wewe.
The Lord is with you.
Bwana yuko pamoja na wewe.
Don't worry what you are going through.
Usiwe na wasiwasi. Nini unachopitia?
He will never let you down.
Hawezi kukuangusha.
See the beauty in your situation.
Ona uzuri ndani ya hali yako.
You can clap hands to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
You can have your seat now.
Unaweza kukaa kwenye kiti chako.
Oh my God. Oh my God.
Mungu wangu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.